Kuwa napata taarifa hiyo ndani ya muda usiokuwa mrefu, lakini kwa sasa tujikite kwenye hili ambapo viongozi wa Kakamega wameitaja hatua ya kukamatwa kwa Oparanya kama tishio kwa Rais William Ruto. Wakiongozwa na zaidi ya wawakilishi wadi 20 wa chama cha ODM kutoka kaunti ya Kakamega kwenye ufunguzi rasmi wa jengo la kanisa la Kianglikana eneo bunge la Butere, viongozi hao wameapa kumuunga mkono Oparanya na Kalonzo kuwania kiti cha urais kwenye uchaguzi mkuu ujao. Wamemlaumu Rais William Ruto kwa kutumia mamlaka yake vibaya kumtishia Oparanya baada ya kubaini kwamba huenda Raila akamuunga mkono kuwania kiti cha urais, ndiposa wanatumia tume ya kupambana na ufisadi EACC kumtafutia sakata ya ufisadi.
Plant trees to protect our environment. Na waziri ameambiwa na Riggy G na Musalia ambao wana supervise mawaziri kuleta miti ya kutosha ili mpande along the rivers. Hata ukiwa na shamba yako ukipanda, Rais amesema title wale hawana mtapewa nyote.
Ni lazima mshikilie hiyo agenda ya president ya climate change kwa muhimu sana, kwa sababu dunia inaharibika kwa sababu watu wameng'oa misitu, wameharibu. Kwa hivyo mimi najua kwamba mkishikilia hapa mambo itakuwa sawa.
Na hivi karibuni tutaanza shughuli ingine ya kuandikisha wakulima wale ambaye hawakuandikishwa ndio mpate mbolea. Tumekubaliana? Ya pili, wale akina mama na wazee wamefikisha miaka 70, tumetuma machief, assistant chief, wazee ya nyumba 10.
Hii nyumba nikawaambia niko na milioni 2, nilikuwa naenda kulipia mtoto wangu ako hapa, anaenda Ulaya, anasoma kule Amerika, nilikuwa naenda kununua dollars. Na wakaangalia nyumba yote, na kumbe pia walikuwa wamekuja mpaka huku Butere.
Kuna maadui wamezunguka kila mahali. Kuna maadui wanataka kummaliza, na wanataka kummaliza sio yeye ana makosa yoyote, wanataka kummaliza kwa sababu ni performer, na ile performance amefanya wengine wote wameshindwa kufikia hiyo. Alafu yeye aling'arisha Western Region yote ikapigia Azimio kura. Raila alipata kura mingi sana Western Region, courtesy of Wycliffe Ambetsa Oparanya. Mwami Oparanya, hiyo ndio makosa yako.
Sasa sisi tunaona hiyo ni njama ya kisiasa. Hiyo sio mambo ingine, ni njama ya kisiasa. Na kila wakati huyu jamaa anakuja hii eneo letu, lazima asumbue viongozi. Mimi mwenyewe wakati alikuja Vihiga County, wakatafuta mimi, wakataka kunishika, lakini mimi ni Mwangilikana, mimi huomba. Walikuja kunishika, nilipita hapo hawakuniona.
Sisi kama watu wa Kakamega tuige mfano hata ya watu wa Kisii. Mtu wao akishikwa wote wanakuja pamoja, ama namna gani? Lakini sisi mtu wetu akishikwa, hiyo ndio saa ya kuleta vitina.
Na tukisalia kwenye hilo, naibu rais Rigathi Gachagua amekashifiwa.